Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa ngeli Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno nyekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza area ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Mambo yanazidi ku happen this time around. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28 hapa Tanzania, na imezidi sana kutambulika kimataifa kwa ukubwa wake, lakini pia kwa ubora wake na kwa akili ambazo wanazozitumia hususan katika swala zima la soka lao, usajili wao, kwa sababu mimi siwezi kusahau usajili ambao ulifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, ni saa 5 dakika 59, sajili ambayo imezua gumzo na maswali mengi sana, kwa sababu pande mbili zote zilikuwa pande ya kwanza ilikuwa na mkataa, pande nyingine ilikuwa na mkataa, kwa maana TFF walikuwa na mkataa, lakini pia upande wa Yanga walikuwa wanamkubali. Hapa namzungumzia kijana tokea Kongo TK Master, Tuisila Kisinda. Mambo ni makubwa kwelikweli, wanasema komesho ya Babu Onyango. Bana Tuisila bana alizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii katika sajili yake ya mwisho, lakini pia sajili ambayo imezua gumzo zaidi ni sajili ya Aziz Ki ambapo amesajiliwa kwa pesa nyingi sana, lakini pia analipwa mshahara milioni 23. Mambo ni makubwa kweli kweli. Sasa stories zinazidi ku happen this time around. Tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mambo yalikuwa ni makubwa kweli kweli na furaha ilirudi kweli kweli katika upande wa Yanga kikia ila hivyo of course kutoka moja moja ikazua gumzo sana katika mitandao ya kijamii katika msimu wa kwanza kabisa, hatua ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga ndio aliibukia kidedea kuwa na magoli 9, ambapo ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwa maana ilikuwa ni Dhara FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huo mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili ilikuwa ni Yanga dhidi ya Zalan FC katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, ambapo Zalan FC walikuwa watu wa kwanza walikuwa nyumbani, walicheza mchezo walikuwa wana act kama hapo nyumbani, kwa sababu well, of course uongozi wa CAF kuungana na uongozi wa Tanzania, kwa maana Zalan FC wachezea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hatua ya pili Yanga kawa hapo nyumbani na mambo yakawa makubwa kwelikweli na goli 9, huku Mayele akiwa anasifika kabisa na hat-trick 3. Mambo ni makubwa kwelikweli na yanazidi ku happen this time around. Sasa leo bana, chama cha mpira Afrika naizungumzia CAF, mambo yanazidi ku happen this time around na imezidi sana kusifika bana. Leo bwana chama cha mpira CAF kupitia katika rais wake anamzungumzia Patrice Motsepe amejaribu kuisifia Yanga kwa ubora wake na amesema kwamba sajili yao imefanya vikubwa, lakini pia hata the way klabu bingwa barani Afrika toka mwaka 1998 na kutua katika mwaka 2022 imefanya makubwa kwelikweli. Kwa mtazamo wake anauona yeye rais, kwa maana amepiga big up, amesema ni moja kati ya timu bora na ni klabu bora katika uweredi wake, anaona yeye ndio klabu bora barani Afrika, ni klabu namba 1 hapa Afrika. Hiyo ni kwa mtazamo wa Rais Patrice Motsepe. Hii ni mara baada ya hatua ya kwanza kabisa kupiga magoli 9 na ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri kweli kweli na timu ambayo imeleta matunda sana katika hatua ya hapa na pale, hususan katika swala zima la sajili zake. Hata viongozi wa mundani hapa namzungumzia kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu, namzungumzia Pad na mimi namzungumzia Engineer Hersi ambaye yeye ni rais wa Yanga, lakini pia Jina lake la Instagram pia kujiita Kamili_88. Namzungumzia Chief Executive Officer CEO, afisa mtendaji, namzungumzia Andrew kutokea timu yake zamani to TP Mazembe, naye pale yupo kama mfanyakazi by the way, lakini pia ni CEO. Namzungumzia tena makamu rais, namzungumzia Arafat, msemaji wao namzungumzia Aji Sande Manara aka Bugat, hasa afisa habari wao namzungumzia Ari Kamwe, hasa upande wa digital namzungumzia Privadinho. Ndivyo ambavyo Yanga ametoka kusifika katika hatua ya hapa na pale, kuonekana wazi kwamba ni moja kati ya timu bora ya kwanza, lakini pia na amemtaja Mayele ikionekana yeye ndio wazi kwamba maridadi katika swala zima la uchezaji wa mpira. Sasa Yanga amezidi sana kusifika, hata uchezaji wake, ubora wake umezidi kuwa mkubwa sana na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Ndivyo ambavyo CAF ameikingia mgongo katika hatua hapa na pale, lakini pia jana tushakwisha kukupa stories ambao Life amepewa fine ya bilioni 3. So mchezo kwa kweli na mambo ya happens this time round. Wewe kama shabiki yangu na Rich Sport una mtazamo gani? Niacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Once again, wanapenda kunitaga Screen Protector Richard Sanga, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, like, share, utakuwa mjanja kila siku. Once again, it's Richard Sanga aka Screen Protector. Subscribe kwa wingi, usiniache. Hii ni Rich Sport, kwa habari ambazo ni kweli takriban 100%.